Uheshimu president. Na president hakuna mtu yoyote anaomba ruhusa akienda mahali. Yeye ndio mwenye nchi, anahesabisha popote, anaweza ingia popote mahali anataka aongee, atakuja. Hata akitaka kukuja kwako leo atakuja. Nikimalizia hiyo, nimeshukuru Senator Boni Khalwale kulingana na ile kitu ameongea. Kuna baadhi ya watu walikuwa nataka kuchochea baadhi ya Wajaluo na Waluhya, na amesema kupigwa Osotsi sio Wajaluo na Waluhya, ni wakora ndio walimpiga, na wakora wakimpiga hawa watu wadhibiwe katika sheria ya nchi, sio Wajaluo walipiga. Na mimi ninataka kuuliza wenye wanachochea, Raila alipigwa Kisii wakiwa huko, kwani kwa Kisii ndio waliwapiga, si ni wakora? Alipigwa Meru, kwani hiyo watu wa Meru ndio walimpiga, si ni wakora? Amepigwa Mombasa, hiyo watu wa Mombasa ndio walimpiga ama ni wakora ndio wauni wadogo wadogo ndio walipiga? Musilete siasa katika hiyo. Na mimi nataka kuambia Wakenya, bibi ya mtu ni sumu.
Sumu kali.
Bibi ya mtu ni sumu kali wa Kenya. Mtu yoyote, hata mimi ukicheza na bibi yangu siwezi kukuacha. Nitadeal na wewe properly, nitengeneze mzuri, alafu wewe unataka kudeal naye. Wewe tengeneza yako bwana, hata wewe udeal naye. Na mimi sijaita jina mtu, nimesema wa Kenya, bibi ya mtu ni sumu. Wachana na bibi ya mtu. Alafu kuna mtu ambaye anatumika hapa Kenya hii na ni Mjaluo mmoja anatumika, na mimi nataka kukataza wewe, wachana na Raymond Omollo, Babu Owino.
Kabisa.
Wewe ni Pakistan, wewe sio Mjaluo.
Usitumike kama Ezekiel Oyugi alitumika. Nyinyi mnajua ile kitu ilifanyika. Usitumike hata Mbuya, ulijua nini ilifanyika. Wewe unatumika na wenye wanakutumia, back to the sender. Mheshimu Raymond Omollo afanye kazi yake, mupatie heshima afanye kazi yake, sio saa yote naona kwa social media umeandikia yeye hii, sijui umefanya hii, sijui umefanya hii. Mnataka kupeleka hiyo linda wanawake yenyu Kisumu, mkishapigwa alafu mnaona watu wa Kisumu ni wabaya. Hiyo sio linda ground, hiyo watu linda wanawake, sio linda ground.
Nilinda wana Osotsi alikuwa ameanza kulinda.
Linda wanawake, sio linda ground. Mheshimu Raymond Omollo, Mr. Babu Owino. Wachana na PS afanye kazi yake, wewe pia fanya kazi yako kama mbunge. Ukishindwa na kazi yako utaenda nyumbani. Raymond Omollo pia akishindwa na kazi yake ataenda nyumbani. Lakini kio kia saa nimemwandikia, nimemuon, tunataka kuenda Kisumu, mnataka kwenda kuua watu Kisumu. Na mimi ninakuomba Raymond Omollo, hiyo watu wanaleta maafa Kisumu, usiwakubalie.
Kweli?
Ile uchochezi wako naye sio siasa, hiyo watu ni wachochezi, usiwakubalie waende na hiyo linda wanawake yao, sio ati linda wananchi, ni linda wanawake, usiwakubali. Na polisi akuwa alert juu hiyo watu ni hatari kwa nchi. Hiyo ndio kitu mimi ningependa kuongea, na that is why nimeshukuru Boni Khalwale Ameclarify. Na wewe Boni Khalwale mahali huko, nimeona umekomaa kwa akili because umesema ile kitu ni ya haki. Wawachane na makuchochezi kati ya Wajaluo na Waluhya. Kisumu is a cosmopolitan town, sio ati ni ama Wajaluo ndio wamepiga hawa. Hujui ni nini ilifanyika, hujui ni nini. Na hiyo kitu saa hii iko na kitengo ya DCI. Hawa wanafanya uchunguzi na wakipata mahali makosa iko, wenye makosa watawekwa, wamewekwa ndani na watafungwa, wataenda kotini, sio kuchochea. Hiyo ndio kitu ningependa kuaddress today. Tukimaliza hiyo, Rais William Ruto tunakupea tu term, lakini kuna mambo hujaifanya, mambo ya ufisadi. Hata saa hii tunahangaika hapa Nakuru, mambo ya mafuta. Mafuta inatulemea mambo yake. Ni shida gani iko katika mafuta? Mimi hatubembelezi mtu. Mtu yoyote ambaye anahusika na hiyo kitu, jaribu kupeleka yeye simulatewa, ndio ikuwe funzo kwa wengine. Usiwabembeleze, kwa sababu ni sisi raia ya kawaida ndio tunahangaika mambo ya mafuta, na mafuta ndio kila kitu. Jana tukiona kila TV watu wamefungua kila mahali. Hiyo ndio jambo muhimu kuliko kitu yoyote. Angalia hiyo kitu Rais Ruto, mambo ya ufisadi katika hii taifa letu la Kenya. Ufisadi imejaa. Nikimalizia katika hiyo national tu, mimi nataka wana ODM wote mali wako popote wako, ni kazi yako ndio itakurudisha bunge. Usining'anie koti ya ODM na we ufanyi kazi. We kazi yako ni kuenda tu pale kukula na hakuna kitu unafanyia raia. Hiyo ukipewa ticket, haki ya Mungu hiyo in fact Oburu ukipea mwenye afanyi wananchi kazi, haki ya Mungu, hata kama umbwa itasimama tutapigia yeye kura apite, lakini huyo mtu akae nyumbani kwa sababu hakuna kazi anafanyia raia wa Kenya. Hiyo ndio jambo kubwa sana, na tunaomba vijana vile vile, mwenzangu amesema Mr. Speaker, vijana msitumike. Hii wanasiasa wanawatumia, saa ile mambo imekuwa kali, unakaa kando. Wewe usitumike, tafuta ile kitu unaweza fanya, lakini shika kura. Mwenye unaona anazembea katika kazi yake, 2027 tunaondoa, tutamtoa kama jet ile inatoka Amerika inaenda kupiga Iraq, tutamtoa mbio. Hiyo ndio kitu ninasema, lakini mimi ninakuomba Babu Owino, heshimu Raymond Omollo, usitumike vile watu wetu wametumika katika taifa hii, because wewe naona unatumika. Ambia wale wanakutuma urudi, waambia hawa ni ngumu, wachana na yeye, kaa Embakasi ufanye kazi. Juu ukianza kama hiyo, hata Nairobi hiyo gavana unataka upati, na wewe tulikuwa tunakupenda.